Mtazamaji wa LIVY Online TV, karibu sana katika Livysports ambapo unaweza kupata mengi sana yanayojiri katika anga za michezo. Katika anga za michezo unapata kuyajua mengi sana. Karibu tutazame namna gani leo katika Livysports tumekuandalia mambo gani, lakini bila kusahau kwamba tunao wachambuzi tofauti tofauti ambapo utapata kuwasikiliza kwa siku ya leo, na niite tu labda ni kijiweni kwa sababu wapo wachambuzi wengi ambapo utaweza kuenjoy kabisa. Basi karibu na usisahau kwamba mimi ni wa kuitwa Livi Stanislaus na kukaribisha tuweze kuambatana pamoja mwanzo wa kipindi mpaka hapo mwisho.
You're a good soldier, choosing your battles.
Karibu sana mtazamaji.
Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all.
Hivi ngoja kwanza tunaanzia swali gani?
Believe it when you fall, get up.
Tuulize mwenyewe.
Oh, and if you fall, get up. Eh, eh.
Hapa ndo kijiwe chenyewe sasa. Ukiangalia upande wangu wa kulia, upande wangu wa kushoto, wamejaa wachambuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo tutapata mengi sana katika michezo kupitia Livysports. Nikwambie tu kama hujasubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia fanya kugusa alama ya kengele uweze kupata updates kwa kila kitu ambacho tutakuwa tunakuletea kupitia LIVY Online TV. Kwanza inakuwaje?
Poa poa mzee.
Mambo ni fresh.
Fresh fresh fresh.
Kwema kabisa.
Karibu sana bwana.
Shukrani sana.
Asante sana. Naam, kupitia Livysports leo kwanza tuangazie kwanza kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara.
Mimi kwa majina yangu naitwa Fred Kimpamila, mdau wa michezo katika jiji la Mwanza. Kikubwa katika ligi kuu Tanzania bara, hasa katika msimu wa mwaka 2019 2020, kuna mambo mengi kwa maana ya kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa au pamoja na pia na maboresho kadha wa kadha. Ukiachilia mbali changamoto, lakini pia kuna maboresho kwa maana ya kwamba tumeweza kushuhudia baadhi hata wadhamini pia wakiweza kupatikana, pamoja na kwamba hakujawa na usahihi mkubwa wa kusema kwamba labda kuna kiasi kikubwa ambacho kimewekwa na kuwafanya baadhi ya vilabu pia kuonyesha changamoto ya ushindani dhidi ya vilabu ambavyo pia vinaonyesha nia kubwa ya kulitaka taji la ligi kuu. Lakini ukiachilia mbali, labda tunaweza tukasema kwamba pamoja na msimu kuanza tangu mwezi wa 8 na mpaka leo tunaelekea mwezi wa 12, kumekuwa na hasa tuseme duru la kwanza ambazo limekwisha karibia kutamatika, lakini bado tunaweza tukasema kwa mada zilizopo kwa sasa hivi, ukiachilia mbali mada zilizokwisha kupita, kwa maana kwamba nyakati zimepita za muda mrefu, miezi kadhaa iliyopita, sasa hivi tunaweza tukazungumzia ni mabadiliko katika benchi la ufundi, hasa tunapozungumzia klabu ya Yanga, lakini pia na sakata kubwa ambayo linaendelea katika klabu ya Simba, kwa maana kwamba kwa klabu ya Simba ni sakata linaloendelea ni juu ya kocha Patrick Aussems. Kuna taarifa zinaelezwa kwamba hakuondoka katika mwenendo ambao ni utaratibu sahihi, kwa maana kwamba uongozi pia unamtambua. Lakini ukiachilia hilo ni kwamba pia inaelezwa zaidi ni kwamba kuna tetesi pengine kwamba labda alikuwa amepata klabu na alikuwa ameenda pia kufanya nayo mazungumzo, jambo ambalo kimsingi unaweza kutazama halikuwa katika masuala ya kinidhamu hasa ndani ya klabu. Lakini sasa unajua katika changamoto zinapotokea katikati ya ligi, hasa kwa vilabu ambavyo vinawania taji, lakini pia hata kwa vilabu ambavyo pia vinakuwa katika hatari ya kushuka daraja, mara nyingi hizi zinakuwa zina athari kuelekea katika kugombania kile kitu ambacho unakihitaji, hasa kubaki katika kubaki ligi, lakini pia hata kugombania taji. Tukizungumzia Simba kwa mwenendo huu, kwa maana ya kwamba kama kocha, kama kamanda katika kambi au kamanda katika kikosi hata jeshini au kwenye vita, basi anapokuwa na matatizo au anapokosa mwenendo sahihi wa kuweza kuiongoza kikosi chake, mara nyingi kunakuwa na changamoto kadha wa kadha, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi labda kwa kuwa tunaelekea katika mapumziko, pengine inaweza ikawa ikatatuliwa, lakini bado saikolojia hata ya wachezaji inaweza ikawa iko chini kulinganisha na ambapo msimu ulikuwa umeanza.
Kama ulivyoweza kuzungumza zaidi, tuitazame sasa Yanga na Simba kwa sababu ndio vilabu ambavyo ni vikubwa na vinaiwakilisha nchi ya Tanzania. Kwa sababu timu kufungwa mechi mbili hivi ndo chanzo cha kumfukuza kocha au wanampima kwa kigezo gani? Mfano tuzungumzie kwa upande wa Simba ambaye kocha ukiangalia amefungwa tu mechi kidogo sana. Kitu gani labda kinapelekea anaweza kutimu, yani kwamba iziwepo tetesi za kutimuliwa kwa kocha huyu?
Kwa Simba pamoja na Yanga kumekuwa na changamoto kubwa ya baadhi ya makocha wanaokuja hapa kuwa na ile kuingiliwa na baadhi ya viongozi wa timu, lakini pia mashabiki na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinaweza vikawapelekea wale kama professional, kwa sababu kocha unapomtoa nje kuja Tanzania anakuwa ni professional. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya vinakuwa ni professional zaidi, lakini inakuwa ni tofauti na makocha wengine. Kwa hiyo akija hapa yeye anakuwa na misingi yake kwamba nitaendesha timu, nitapita katika misingi hii na hii na hii, nitasajili wachezaji wa namna hii na hii na hii.
Timu inahitaji vitu viwe hivi na hivi na hivi viwe kwenye timu. Lakini sasa kikubwa ambacho kinatokea kibongo bongo hapa, unakuta timu zinakuwa au ama makocha wanaingiliwa sana na baadhi ya wamiliki wa timu na hisia za mashabiki zinaweza kuendesha. Ndio maana unakuta tu kocha mechi mbili alikuwa anacheza vizuri, mechi mbili kafungwa au mechi moja akatoa draw, maneno tena yanakuja kutokea. Tunaweza kutoa mifano, tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Angalia Arsenal imechukua muda gani mpaka kuja kumfukuza Unai. Imechukua muda mrefu, lakini walikuwa na trend ya matokeo mazuri. Lakini unakuja kwa timu kama Simba, unaangalia mpaka sasa wanaongoza ligi. Ni kawaida sawa kocha kufukuzwa anaongoza ligi, lakini angalia Aussems ameondoka, Simba inaongoza ligi. Angalia matokeo Simba ambayo amepata katika msimu huu. Ni ya kawaida, unaweza kusema kulinganisha ni matokeo mazuri mpaka hivi sasa. Labda ni ile baada ya kutoka kwenye kombe la mataifa barani Afrika, lile kombe la klabu bingwa barani Afrika, baada ya kutoka tunaweza kusema labda ndio hicho kilichokuwa kimesababisha. Lakini ukiangalia pia aliyewatoa kule Simba ni nani? Ni timu kubwa ambazo walikuwa wakikompete hata kwa Simba kuweka katika level ya mapato, level ya wachezaji, mchezaji moja moja, zile timu ni kubwa kuliko klabu ya Simba. Kwa hiyo tu tunaangalia kidogo katika timu za Tanzania namna makocha wanapokuwa wakija, kama kweli tunataka mpira ule wetu uweze kuendelea, kwa sababu mpira sasa hivi ni unaonyesha kwa njia ya kibiashara. Kama unataka mpira uweze kuendelea kabisa, basi tuweze kuachia timu ziwe na watu sahihi. Yaani kama ni kocha, kocha afanye kazi yake kama kocha. Wewe kama ni mkurugenzi wa ufundi, fanya kazi yako kama mkurugenzi wa ufundi. Wewe kama ni shabiki, fanya kazi yako ya ushabiki wa kushangilia na kuzomea, usimuingilie kocha katika maamuzi yake. Lakini kama tukifanya hivyo, hata vilabu hivi vitafika mbali.
Hiki kinachoendelea sasa kwenye klabu ya Simba ni kwamba lazima tukubali kwa mpira wetu unafanya nini, unafanya mabadiliko. Mtu kama Patrick Aussems nilikuwa nategemea kwamba kwa hichi alichokifanya haitakiwa apewe muda, kwa maana kwamba unaona kocha ana malengo, anajaribu kutengeneza nidhamu za wachezaji. Mtu kama Mkude pia kumetoka taarifa kadha wa kadha kwamba hana nidhamu, alikuwa tunaona kabisa anastopishwa kwamba asijione kwamba yeye ni wa muhimu kwenye nini, kwenye kikosi. Ndio nilikuwa nategemea vitu kama hivyo, lakini inapofika wakati unaona kabisa wamemsimamisha na huenda kawaida ya klabu zetu huenda wakamtimua kabisa, hiyo inakuwa so issue ya kawaida na inaonyesha kabisa kwamba klabu inakuwa haina dira, inatoka wapi na inaelekea wapi, na huenda tusishangae inarudi kule ilikotoka misimu mitano iliyopita.
Naam, sasa pamoja na kwamba unazungumzia hilo, lakini ukiona tatizo lile lile ambalo linatafuna Simba, ukienda upande wa Yanga pia ni tatizo ambalo linaendelea kuitafuna klabu ya Yanga, na sio Yanga tu. Ukiangalia tatizo la kufukuza makocha hata Azam wapi, matatizo hayo yanaendelea. Sasa tuangazie sasa kwa upande wa Yanga, nini tatizo hapo kati ya Zahera na Yanga kilichofanya mpaka anatimuliwa anakuja kubeba mikoba yake Charles Boniface Mkwasa?
Upande wa Yanga mimi naweza nikasema kwamba issue ya kumfukuza kocha Mwinyi Zahera naona ilikuwa tu ni muda tu ambao unasubiria kwamba ni muda gani atakiwa atimuliwe. Mimi nilikuwa nafuatilia tangu usajili klabu ya Yanga. Usajili ulianza wiki mbili tu mara baada ya kuisha kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2018 2019. Usajili ndipo ambapo ulianza pale, na taarifa ambazo zilikuwa zimetoka zilikuwa zinasema kwamba wale wote wachezaji wa kimataifa ni yeye aliwapendekeza. Amewaleta watu kama kina Sibomana, watu kama kina Juma Balinya, watu kama kina Sadney Urikhob, wote kwa wote aliwasajili yeye kwa mapendekezo yake, afu anashindwa kuja kuwatumia. Kwa maana kwamba kwa msimu mmoja uliopita tulikuwa tunaona Yanga ina wachezaji wa kawaida kabisa ambao kimsingi hawana hadhi ya kuwa kwenye kikosi cha Yanga, lakini msimu huu hapa wakawa wamempa fungu, pamoja na kwamba bado klabu ilikuwa inaonyesha kwenye issue ya uwekezaji ni changamoto, lakini bado tulikuwa tunategemea kwa sababu ameshawasajili yeye kwa msimu huu hapa wachezaji, basi haitakiwa afanye vizuri. Sasa klabu imetolewa tayari kwenye michuano ya nini ya shirikisho, sawa, lakini bado kwenye ligi hata ule mpira tu wa kucheza kwamba ndio na iangalia Yanga inacheza, bado ilikuwa haionyeshi kwamba ni Yanga ile ambayo ina wachezaji pro ambao wanaonekana kweli wametimia. Hiyo mimi nilikuwa nategemea kabisa kwamba muda wa Zahera ulikuwa unaonekana tu kwamba ipo siku tu atakuja atimuliwe, na nafikiri issue ya kutolewa tu na wale wa Pyramids ni kigezo tu ambacho kilitumika kama, yani Yanga ni kama walikuwa wamejifichia hapo, lakini ina maana issue za kufukuza ilikuwa
Naam. Pamoja kwamba unasema kwamba walikuwa wamepitia hapo, lakini sasa tukija kwako wewe Mpamila, ili jambo labda unaafiki kwamba ilikuwa ni muda sahihi kabisa wa kumfukuza Mwinyi Zahera katika klabu ya Yanga?
ndio.
Alafu kabla hata tujaendelea huko, kuna breaking news ambayo tumetoka kulizungumzia sasa hivi swala la Patrick Aussems, lakini Simba wenyewe rasmi sasa wameitangaza rasmi kuvunja mkataba na kocha, na kuna statement ambayo wameitoa hapa. Bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Club imevunja mkataba na ndugu Patrick Walda DJ Aussems kama kocha mkuu wa timu ya Simba kuanzia leo tarehe 30 Novemba mwaka 2019.
Bodi imefikia uamuzi huo baada ya ndugu Patrick Aussems kushindwa kutekeleza majukumu kwa viwango na malengo ambayo klabu ya Simba ilikubaliana naye kwenye mkataba wa ajira, ikiwa ni pamoja na timu ya Simba kushindwa kufika hatua ya makundi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu wa mwaka 2019 2020.
Ndio. Hiyo ni breaking news ambayo imetokea hivi sasa, yani tunavyozungumza.
Ni breaking news hivi sasa.
Sasa unaangalia kabisa huyo kaenda. Lakini twende kwenye hiyo issue ya kukubaliana na Kulwa kwamba kumtimua Mwinyi Zahera, yeye mwenyewe kwamba alikuwa anasubiria. Je, upande wako na wewe ulikuwa unasubiria kitu kama hicho kwamba Zahera aweze kutimuliwa?
Unajua binafsi mimi mwenyewe siwezi kuungana na hoja ya kumtimua kocha Mwinyi Zahera kwa sababu hasa mara nyingi kocha huwa anatimuliwa kulingana na kukosa malengo ambayo amekubaliana na viongozi wake, kama ambavyo tumeiona kwenye statement ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba ile makubaliano ndani ya mkataba umeweza kukiuka, hicho ndio kikubwa ambacho mwalimu huwa anahukumiwa, na hasa mara nyingi huwa anakuwa mlengo mkubwa ni mafanikio, kwa maana ndani ya msimu huo tumekubaliana tufanye kufanya nini. Patrick au amini Mwinyi Zahera tunapozungumza yeye kufukuzwa kwake katika masuala ya performance, kiuhalisia kabisa Yanga haikuwa imejiandaa kabisa kwenda kushiriki kimataifa. Kwa hukumu mpaka moja kwa moja, hata wakati mkataba wanaingia, sidhani kama ni moja kwa moja ilikuwa ni timu ambayo ingeweza kumkabidhi Mwinyi Zahera na kumpa mlengo huo kwamba unatakiwa utufikishe hatua fulani katika michuano ya kimataifa. Na nadhani mlengo mkubwa alikuwa pengine unaweza kusema ni kuchukua taji la ligi kuu, kwa maana kwamba kiu ile waliokuwa nayo Yanga kwa misimu kadhaa takriban miwili kupita, nadhani ndio ilikuwa ni hukumu kubwa ambayo ingeweza kumhukumu. Ameondoka akiwa amecheza takriban michezo kadhaa, kwa maana kwamba akiwa amepoteza mchezo mmoja, amesare mchezo mmoja, anaweza kushinda michezo miwili, kwa maana kwamba michezo minne tu ilitosha kuweza kumuondoa. Kiwastani kabisa alikuwa amezidi nusu ya 100%, ameshinda michezo miwili na sare moja, kwa maana yake ni 75% ndani ya 100%, kwa maana kwamba tayari huyu alikuwa na tunapozungumza kuvuka asilimia zaidi ya 75, kumbuka ni kwamba bado msimu haujaisha, kwa sababu unaweza ukavuka zaidi ya 75% lakini watu wanahitaji 100% kwa maana ya taji. Kwa mimi mwenyewe siwezi kuungana moja kwa moja mkono kwamba Mwinyi Zahera alistahili kufukuzwa, hasa kwa nyakati zilivyokuwa za mapema. Nadhani kwa mara nyingine tathmini huwa inafanyika kwa kuona kwamba tunapoelekea sasa hakutakuwa na uwezekano wowote wa kuchukua taji. Hapo ndio mara nyingi huwa kunatazamiwa kwamba tuweze kumuondosha mwalimu. Na hii mara nyingi unaweza kusema kwamba tunatathmini duru la kwanza linapoisha. Duru la kwanza si kwa mfumo wa hapa Tanzania ambao unakwenda kwa maana kwamba duru la kwanza linatamatika watu bado hawajakamilisha michezo ya duru la kwanza. Lakini duru la kwanza tunasema nusu ya michezo iliyochezwa, takriban michezo 38, kwa tunaangalia michezo 19. Huyu mwalimu je, kuna mlengo mkubwa wa kuweza kusema kwamba tutafanikisha tulichokubaliana? Kwa mimi nadhani ilikuwa bado muda haujafikia kuweza kusema kwamba tuweze kumuondosha Mwinyi Zahera.
Na hizo chako sasa hapo naona kwamba hata Simba pamoja na kwamba imemfukuza Patrick Aussems, bado naona kwamba hizo mechi 19 ulizozungumzia bado walikuwa hawajafikia. Kwa hiyo naona kwamba bado hata wenyewe sababu ya kumfukuza hatuioni, si ndio hivyo?
Hapana, kesi kwa upande wa Simba imekuwa ni tofauti na kwa kesi ya upande wa Yanga.
Lakini
Nimeizungumzia Yanga kwa kufanyia tathmini kwenye ligi kuu kwa sababu hawakuwa na sababu za kusema kwamba tunajua kabisa tutashiriki michuano hii, lakini zaidi walichokuwa wanakitazama ni kwamba imekuja ni kama surprise, kwa maana taarifa kutoka CAF zimekuja too late, wameshaanza na kufanya na usajili kwamba tutashiriki michuano ya kimataifa. Kwa maana yake hukumu ya kocha ilikuwa ingebezi zaidi katika michuano ya ligi kuu, lakini Simba kwa sababu tayari walikuwa wanafahamu kwamba tutashiriki kimataifa, na ndio maana hata msimu kabla ya kuanza walimsainisha mkataba wa mwaka mmoja kama ongezeko katika mkataba wake. Kwa hiyo hii ina maana kwamba tayari walikuwa wamekubaliana, hata wao kwenye statement yao wanasema kwamba walikuwa wanakubaliana kwamba afikishe hatua ya makundi kwa msimu huu pia. Ni kitu ambacho ameshindwa, ameishia katika hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa.
Naam.
Hivi niongezee kidogo hapo. Aliwahi kuongea kocha wa zamani wa klabu ya Manchester United Ferguson, aliwahi kuulizwa kwamba hivi ni sababu gani iliyokufanya wewe kumuuza David Beckham kipindi akiwa bado anahitajika na mashabiki wa Man U? Akasema sababu kubwa iliyomfanya Beckham aondoke kipindi kile Man U ilikuwa ni Beckham alikuwa ameanza kuwa mkubwa zaidi ya timu ya Manchester United. Kuwa mkubwa zaidi ya timu ndio sababu iliyotokea na Zahera kuondoka katika Yanga. Unapomruhusu kocha kama Mwinyi Zahera kuwa mkubwa, Yanga ikumbuka ni taasisi. Unapomruhusu mtu kuwa mkubwa zaidi ya taasisi inaleta madhara kama unaona. Mwinyi Zahera inasemekana yeye mwenyewe alikuwa anatoa fedha zake mfukoni kwa ajili ya kuendesha klabu. Yaani mfanyakazi, wewe unamwajiri mfanyakazi leo hii, alafu yeye anakuwa anatoa pesa zake mfukoni kwa ajili ya kuendesha familia yako. Atakutii huyo mfanyakazi?
Kweli yako bwana Ima, sasa yanatupeleka tuweze kuangazia zaidi kimataifa kuna nini kwanza. Tukiangalia kwanza kwa Kulwa, kimataifa nini kinaendelea huko, hata tukianza kwanza na ile EPL kwenyewe kule.
Ishu kubwa zaidi kimataifa sasa hivi ni kufukuza kwa kocha Unai Emery ambaye kwa kiasi kikubwa sana alienda kama matumaini ya kurejesha furaha ya mashabiki wa Arsenal.
Hapo hapo kwanza. Kwa hiyo inaonekana pamoja na kwamba Tanzania mambo haya yanaendelea, kumbe hata kule tuendelee kwanza hapo.
Na kule yanaendelea.
Naam, Unai Emery kwenye msimu wa EPL, kwa maana English Premier League, msimu wa 2019 2020 anakuwa takriban ni kocha wa 4 kama sio wa 5 kutimuliwa kwenye klabu. Kwa maana kwamba ukiangalia ni takriban amekaa miezi 18 tu tangu alipoajiriwa msimu wa mwaka 2018 kuchukua nafasi ya Arsene Wenger ambaye pia alikuwa amekaa kwa muda mrefu sana. Nilisema kwamba alikuwa ameenda kama kurejesha amani ya mashabiki wa Arsenal. Kilichomfukuzisha Unai Emery, kocha ambaye alikuwa anaonekana pengine kuwa matumaini makubwa sana katika klabu ya Arsenal, issue kubwa ni issue ya performance. Tumeona pamoja na kwamba amepita klabu kadha wa kadha, hasa Sevilla ambako ndo alipata mafanikio makubwa. Huyu anakuwa ni kocha ambaye ameweka historia yake kwa maana kwamba kubeba makombe ya Europa matatu mfululizo akiwa na klabu ya Sevilla ya pale nchini Hispania. Ni bonge moja la tuite bonge moja ya rekodi ambalo anayo. PSG wakamuona wakamchukua, lakini akashindwa kwenda kutimiza matakwa ya klabu ya PSG. Sasa upande wa Arsenal pengine waliamini kwamba pengine angeweza kuendeleza pale alipoishia Wenger, kwa maana kwamba positively, lakini inapofika wakati katika michezo 78 ambayo amecheza, performance ilikuwa imekuwa mbaya zaidi kuliko performance ya nani, ya Wenger. Tukianza kwenye issue ya uwekezaji, Arsenal walijitahidi msimu hapa kumnunua mtu kama Nicolas Pepe, nimekwambia kuna mtu kama David Luiz ambaye alienda angalau kwenda tusema to fill the gap ya defensive line ya klabu ya Arsenal, kwa maana kwamba
Bwana Kuwa, pamoja kwamba umezungumza hayo hapo kuhusiana na huyo Unai Emery wa Arsenal, lakini yapo mengi sana ambayo yanaendelea kule EPL. Una nini labda kidogo cha kutueleza kuhusiana na EPL inavyoendelea ukiachana na Unai Emery huyo kufukuzwa kama Kuwa alivyoweza kueleza pale?
Kwa upande wa EPL ligi kuu ya Uingereza pale mambo mengi yameweza kuendelea, lakini kubwa ambalo watu wengi wamekuwa hawalitazami sana kwa ukubwa ni tukisema ni matokeo ambayo wanapata klabu ya Leicester City, kwa sababu Leicester City ukiangalia mpaka hivi sasa imekuwa ni timu ambayo imekuwa imeleta changamoto hasa kwa timu kubwa ambazo wamekuwa wakishindana nazo katika ligi. Mpaka sasa hivi ukiangalia hata kwenye msimamo wako nafasi nzuri, na ukiangalia kocha Brendan Rodgers kitu alichokifanya katika kikosi cha Leicester City ni ile kuamsha morali, kuleta morali mpya katika wachezaji. Ukiangalia namna wachezaji wa Leicester City ambao wapo katika kikosi kile ni wachezaji wenye majina ya kawaida tu, hawana majina makubwa kama kukompea na wachezaji wa klabu kama za Man City, klabu kama Manchester United, Chelsea ama Liverpool, lakini ni klabu ya wachezaji wa majina ya kawaida. Lakini tu kocha Brendan Rodgers tunamfahamu ni kocha ambaye aliwahi kufundisha klabu ya Liverpool, anafahamu ligi ya Uingereza vizuri, anajua wachezaji wanataka kitu gani. Ameweza kuongeza morali ile akishirikiana na mchezaji wa zamani wa Liverpool, na yeye pia aliwahi kuwa pale Liverpool, namzungumzia Diaz akiwa na kocha wake msaidizi Kolo Toure ambaye na yeye aliwahi kukipiga katika ligi kuu ya Uingereza akiwa katika klabu ya Liverpool. Wamekuwa na mchango mkubwa sana katika timu ya Leicester City. Na timu ya Leicester City ukiangalia katika msimu wanachukua ubingwa, ile trend waliokuwa nayo ya matokeo ukikompea na trend walionao sasa hivi, trend ya sasa hivi inaonekana kuwa vizuri zaidi kuliko hata ile kipindi kile wanachukua ubingwa. Na namna wachezaji waliokuwa nao kipindi kile na wachezaji waliopo sasa hivi, baadhi ya wachezaji waliondoka kama wakina Ndidi, wakina N'Golo Kante, lakini pia ukiangalia bado kikosi kinafanya vizuri mpaka hivi sasa. Lakini kama nilivyosema hapo awali, ukiangalia kikosi Brendan Rodgers kocha ameweza kuonyesha ile tunasema hamasa ambayo inakosekana kwa baadhi ya timu. Mfano tulikuwa tunaongea kuhusiana na timu ya Arsenal. Timu ya Arsenal kinachokosekana ni hamasa. Wachezaji hawana morali kukulinganisha na wachezaji wa timu nyingine. Kwa hiyo ndio hilo tu ambalo linafanikiwa kwa timu ya Leicester City.
kabla hatujaenda mbali zaidi ni kwamba nakukumbushia tu kwamba msimu Leicester City anachukua ubingwa msimu wa 2015 16 ule ulikuwa ni msimu ambao kulikuwa kuna mdondoko wa performance ya klabu kubwa, lakini msimu huu hapa unaona bado anaendelea kucompete na zile klabu kubwa, kwa maana kwamba Liverpool unaona wako form, Man City pamoja na changamoto za majeruhi kwenye kikosi chao, lakini bado wapo form.
16.
Chelsea ambao unaona hawana pressure ya ubingwa, lakini bado pia wako form, niseme hivyo. Kwa namna moja ama nyingine, labda Arsenal pamoja na United pamoja na klabu Tottenham ndio ambao kidogo wameflop, lakini zile klabu tatu kubwa bado unaona ameendelea kuendelea kupambana nazo, kwa maana kwamba mwaka huu kama endapo atamaliza katika nafasi hiyo ya pili au zaidi ya hapo, basi mwaka huu Leicester City watakuwa ni mmoja kati ya klabu bora sana duniani ukilinganisha na msimu wa mwaka 2015 16.
Naam.
Kwa hiyo Rashid amezungumzia Leicester City, lakini pia tunamsahau Surprise mwingine wa msimu.
Ndio.
Unajua kwenye surprise inaweza zikawa zaidi ya timu moja. Ametaja Leicester kule ni moja ya timu ambayo imekuwa surprise ya msimu kwa maana kuelekea kutamalizika kwa duru ya kwanza, lakini tunamsahau Sheffield United top 6, nafasi ambazo vigogo ndio wanaikamata, amefikia pale. Nini ambacho labda kimemfanya kuwepo pale? Watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza labda pengine bahati au vipi, lakini msingi mkubwa ni eneo la ulinzi. Nakumbuka Jose Mourinho alishawahi kuulizwa siku moja yeye kwamba wewe mbona kila siku unashinda goli moja moja tu? Akasema mimi hata ile goli moja ingekuwa yani hata ingekuwa kuna nusu goli lakini inanipa alama tatu, basi mimi kimsingi ningeweza kuhitaji point tatu. Mimi msingi wangu mkubwa ni katika eneo la defensive, na ndicho anachokifanya Sheffield. Hawafungi sana magoli mengi. Nakumbuka Liverpool alipata shida sana kushinda dakika ya 70 na kitu anaenda kupata goli pekee katika mchezo huo. Liverpool ambayo inapata sasa hivi ushindi katika matokeo katika nyakati za aina yoyote, hata kwenye kiangazi yenyewe ni pamoja na yote, lakini bado inavuna mavuno yaliyo sahihi. Unakumbuka lakini mechi ambayo pia ilimfanya Sheffield kuweza kuonyesha ukakamavu ni mechi iliyopita dhidi ya Manchester United. Anaweza kuona namna ambavyo pia anaweza akawasimamisha vigogo katika namna yoyote ile. Msingi mkubwa yeye ni katika eneo la defensive, kwa maana ya kwamba hawaruhusu sana magoli mengi, na unaweza ukikaa vibaya unaweza usifunge kabisa goli mbele yake, na ukizembea zaidi anakufunga. Ndicho ambacho yeye anafanikiwa katika mpaka kufikia hatua ya kufikia nafasi ya sita. Kwa kweli Sheffield United ni moja ya timu ambazo pia zimekuwa surprise ya msimu, hasa ikitokea kupanda ligi kuu kwa msimu wake.
Mtazamaji, kama unavyojua kabisa, nakwambia kwamba muda ni ukuta, ukishindana nao utaumia, na sisi hatutaki kuumia. Bwana Mpamila, kwanza tuambie, ukiacha tu EPL ile, kuna nini sasa kule mbele ukiangalia La Liga, Serie A kule, kuna nini kwa ufupi tu tupitishe pitishe kwa haraka haraka ili mtazamaji pia aweze kupata dondoo ambazo zinajiri kipande hicho.
Unajua kabla hatujaendelea kwenye nchi za wenzetu, tukirudi hapa barani Afrika kubwa kuna stori mbili ambazo kwa siku ya jana na leo zilikuwa zikizungumzwa sana, na hasa jana pale Lubumbashi nchi ya DR Congo, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani Gianni Infantino jana alikuwepo pale katika sherehe za klabu ya TP Mazembe, ilikuwa zikisherehekea kutimiza miaka 80, na vitu ambavyo amezungumza yeye ni kwamba anahitaji kufanya maboresho katika soka la Afrika, na hasa unaona ametangaza bodi ya ligi barani, amini bodi ya shirikisho la mpira wa miguu duniani itadhamiria kutoa takribani dola bilioni 1, kwa maana kwamba kuweza kufanya maboresho ya kuweza kuyainua wachezaji, lakini pia soka kwa ujumla barani Afrika. Na hasa mlengo mkubwa amedai kila nchi hapa barani Afrika itatakiwa kujengewa uwanja kupitia hizi fedha ambazo ukifanyia tathmini haraka ni kama takriban trilioni 2 na bilioni 300 huko, ambazo kimsingi anataka kila nchi barani Afrika iweze kujengewa uwanja ambao ni uwanja utakuwa wa kimataifa, uwanja wa ushindani. Achilia mbali hata kama wewe ulishai kujenga kwa nguvu zako, lakini hicho ndio kikubwa ambacho kinaweza kikafanya kwamba kila nchi ya Afrika hakikishe kwamba inajengewa uwanja kupitia hizi fedha ambazo ni takriban dola za Kimarekani bilioni 1. Lakini kingine ni pale nchini Misri kwamba kuna wiki iliyopita nchi ya Misri chini ya miaka 23 walifanikiwa kutoa taji la kombe la mataifa ya Afrika wakimfunga klabu ya Ivory Coast magoli 2-1. Kocha wa timu ya taifa ya Misri chini ya miaka 23 Amini Luketi amesema kwamba yeye anamhitaji Mohamed Salah katika michuano ya Olympic mwakani itakayofanyika kule nchini Japan. Na unajua katika kanuni za michuano hii ni kwamba kocha anaruhusiwa kuita wachezaji ambao wanazidi chini ya miaka 23 wasiozidi watatu. Kwa hiyo amempendekeza Mohamed Salah, na imekuwa ikileta kidogo mukshen kwa maana kwamba yeye anamhitaji Mohamed Salah michuano ambayo itafanyika mwakani mwezi wa 6 na wa 7, kitu ambacho kocha wake Jurgen Klopp amekanusha kwamba hakuna tetesi zozote au taarifa zozote ya kwamba Mohamed Salah amehitajika katika mashindano hili. Na zaidi inaelezwa kwamba kwa nini ameeleza kauli kama hii Jurgen Klopp. Unajua Mohamed Salah amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao ni msingi katika klabu ya Liverpool, kwa maana kwamba nguvu kubwa atakuwa akiitumia katika msimu huu, alafu yeye anahitaji kwamba aweze kupata mapumziko kuelekea katika msimu unaofuata ili kuendelea trend hii ya matokeo na ubora wa Liverpool ambao wapo nao kwa sasa.
Naam. Sasa mtazamaji wa LIVY Online TV, ipo segment mpya ambayo tuna iweka kwa siku ya leo ambayo itakuwa inaruka pia, ambayo itakuwa inaendeshwa na Bwana Ima Shido, ambapo yeye atakuwa anatupitisha katika michezo tofauti tofauti ukiachana na mpira wa miguu. Kwa hiyo nimkaribishe Bwana Ima, hebu tueleze kuna nini sasa katika anga nyingine huko sasa za michezo ukiachana na mpira wa miguu.
Ukiangalia bwana Livinus, tukizungumzia katika ligi ya kikapu inaendelea kule nchini Marekani, yani NBA, michezo imeweza kuendelea ni mingi, lakini kubwa zaidi ambalo linazungumzwa sana sana katika ligi ile ni mchango wa mchezaji LeBron James ambaye anafahamika sana sana kwa jina la King James.
Ilicheza kwa mafanikio makubwa katika ligi hiyo ya kikapu pale nchini Marekani. Lakini kitu kingine ambacho kinazungumzwa sana katika ligi ya mpira wa kikapu ni kufanya vibaya kwa timu ya Golden State Warriors. Timu hii imekuwa ikifanya vibaya baada ya nyota wake Stephen Curry ambaye ni mtoto wa mzee Curry mwenyewe ambaye ni kocha wa timu ile. Baada ya kupata injury katika mkono wake, mechi kadhaa ameweza kukosa, lakini usajili mpya uliofanyika pale D'Angelo, ile combination aliyokuwa nayo pamoja na wachezaji wengine imeweza kuvunjika kwa sababu mchezaji Stephen Curry hajaweza kuingia katika mechi kadhaa ambazo zimeweza kupigwa. Lakini hiyo sasa imekuwa sababu ya wao kutoka katika ukanda ule wa West Conference kuweza kushika nafasi za chini kabisa kutokana na matokeo mabaya ambayo wamekuwa wakiyapata. Lakini kitu kingine ambacho kimeendelea katika ligi ya NBA ni mchango mzuri ambao unafanywa na mchezaji Antetokounmpo Giannis. Huyu yeye ni unasema ni MVP, most valuable player katika msimu uliopita. Katika msimu uliopita Antetokounmpo aliweza kucheza vizuri kabisa, lakini pia katika msimu huu ameweza kuonyesha uwezo mzuri, na katika msimu huu Antetokounmpo ndio mchezaji ambaye amepiga pointi nyingi katika mechi 8. Ukiangalia katika mechi 8 za mwanzoni tu aliweza kupiga pointi zaidi ya 800. Kwa hiyo unaangalia ni mchezaji kinamna gani ambaye ameweza kuwa na mchango mkubwa katika timu yake na kuweza kuisaidia katika upande wa East Conference ya timu hiyo ikiwa inaongoza. Lakini pia mchango mzuri wa mchezaji kama James Harden ambaye akiwa na timu yake Houston Rockets amekuwa akifanya vizuri pia na kuweza kuisaidia timu yake hiyo. Maana yake amekuwa na mfululizo wa ile training ya kupiga pointi 40 plus, yani kila mechi nyingi anakuwa anapiga pointi 40 40 40 plus. Kwa hiyo imekuwa ni mchango mzuri, lakini pia usajili mkubwa ambao ulifanyika katika msimu uliopita wa mchezaji Kevin Durant kutoka klabu ya Golden State Warriors na kwenda katika timu ya Brooklyn Nets. Aliweza kutoka katika klabu ya Golden State Warriors akaenda katika klabu ya Brooklyn Nets, lakini hakuweza bado kuonyesha kile kitu ambacho mabosi wa Brooklyn Nets waliweza kutoa jumla ya takriban dola milioni 154 kwa ajili ya kumchukua mchezaji yule. Lakini ukiangalia namna ambavyo performance yake imekuwa katika timu ile, amekuwa achezi sana mechi, haingii sana uwanjani kwa sababu majeraha bado amekuwa akitokea, lakini bado zile pesa hajaweza kuzionyesha. Ni hayo tu ndio yanaendelea kule katika ligi ya NBA nchini Marekani.
Ndio. Naam, pamoja na kwamba hayo yanaendelea katika sekta nyingine sasa. Umesahau kutuelezea kuhusiana na ndondi bwana. Hapo jana ilikuwepo ndondi ya Hassan Mwakinyo. Bwana Mpamila, hiyo unadhani uliangalia na unaonaje labda hatua ambazo unaona Tanzania inapiga katika michezo tofauti tofauti, yani inapiga hatua katika michezo tofauti tofauti. Ukiangalia mambo ya basket unaona wanaendelea kufanya vizuri Tanzania, mchezo wa wanawake, mpira wa miguu, ngumi, Mwakinyo anawakilisha vizuri taifa. Zungumzia kidogo bwana kuhusiana na Mwakinyo.
Mwakinyo jana alishuka dimbani kuweza kucheza dhidi ya Mfilipino, na kikubwa unamtazama ni moja ya mabondia ambao wanakuja kwa kasi sana, kwa maana kwamba jana alikuwa akicheza mchezo wake wa 18 katika historia yake, lakini katika rekodi ambazo yeye pia anaendelea kuzishikilia ni kwamba ameweza kushinda takriban mipambano 16, lakini akiweza kupoteza mipambano miwili, na jana aliweza kushinda dhidi ya Mfilipino kwa takriban pointi jaji wa kwanza aliweza kumpatia Hassan Mwakinyo pointi 97 kwa 93, wa pili akampatia pointi 98 kwa 92, na watatu aliweza kuweka pacha kwa maana kwamba aliweza kutoa alama 96 kwa 96. Kikubwa mwenyewe Mwakinyo amezungumza, anasema yeye mwenyewe ushindi wa aina ule kwa hakuwa amependezwa nao, kwa maana kwamba alikuwa katika wanasema home ground advantage, kwamba alikuwa na faida ya uwanja wa nyumbani. Kwa kikubwa alikuwa anahitaji kufanya kumpiga KO, kwa maana kwamba amalize mchezo ndani ya uwanja, lakini kikubwa ushindani aliokumbana nao Mfilipino huyu ana miaka 35, ana mapambano zaidi ya 50, kwa maana takriban mapambano 51.
Naam.
Kwa hiyo anasema kwamba kulikuwa kuna experience na alikuwa ni mvumilivu, kwa sababu alikuwa anajaribu kupiga ngumi nzito, lakini bado alikutana na mpinzani ambao kwa kweli alikuwa ni mvumilivu kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Lakini cha kuongezea cha mwisho kwa Mwakinyo, kabla Mwakinyo hajapigana pambano la jana na Mfilipino yule, alikuwa akishika nafasi ya 19 katika orodha ya mabondia wa uzito wake, uzito wa Mwakinyo. Ni bondia wa nambari 19 duniani. Lakini sasa baada ya kushinda pambano la hapo jana, sijajua sasa kama linki zikitoka atakuwa bondia wa namba ngapi.
Naam.
Ndio hapo ndio utaona kama Tanzania tunapiga hatua
Kwa faida tu ya wasikilizaji, ni uzito ni daraja la kati.
daraja la kati.
Ukiachana na kina Floyd Mayweather, wao uzito wanasema uzito kwa sababu wao wanapima daraja kwa uzito.
So uzito.
Yeye alikuwa na kilogramu 76, kwa hiyo kuna ambao wana uzito wa juu, kwa hiyo yeye ni uzito wa kati.
Ndio. Bwana Kulwa bwana, hitimisha kwa sekunde kadhaa tu, kipi cha unachomwambia mtazamaji wa LIVY Online TV bwana?
Kikubwa ninachomwambia kwamba aendelee tu kufuatilia LIVY Online TV, mambo mengi yanakuja, na kikubwa zaidi pamoja na yote ni kwamba matukio makubwa ambayo sasa hivi yapo ni kuendelea kufuatilia ligi kuu soka nchini Uingereza ambayo ndio imekuwa na msimu mzuri sana wa timua timua ya makocha. Huenda tukashuhudia kama sio Everton basi Manchester United wakimtimua kocha Ole Gunnar Solskjaer.
Mtazamaji wa LIVY Online TV anaweza akaendelea tu kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube kwa kuweza kuangalia kile kinachoendelea cha kimichezo, na kama unavyoona watu wanafuatilia, tunakupa radha ya michezo mbalimbali ikiwepo mpira wa kikapu, ikiwepo tennis, ikiwepo ngumi, ikiwepo mchezo wa mpira wa miguu ambao unapendwa na watu wengi. Kwa hiyo usikae mbali, subscribe, alama ya notification itakuwa inakuja kwenye simu yako, unaweza kutupata popote ulipo unapoendelea kututazama. Asante.
Naam, nikasema tuendelee kuwa pamoja, tunawakaribisha sana katika kipindi cha LIVY Online TV kwa upande wa michezo, lakini nadhani kikubwa mambo mengi yanakuja, na zaidi wasisahau tu kucomment kama wenzangu walivyozungumza kusubscribe, basi mimi nakumbushia kuweza kucomment. Aina ya comment tunahitaji pia masuala, kwa sababu unajua mara nyingi tunahitaji kuwafikishia mahitaji ya watu. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukapata kupitia wao. Karibuni sana.
Naam, kama ulivyoweza kusikiliza ama kutazama mtazamaji kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hapo mwisho ambapo tunafikia tamati yake sasa. Hii ni LIVY Online TV ambapo sasa ni Livysports, tunafika tamati mwa kipindi hichi, lakini nikwambie kwamba kama hujasubscribe, kama wenzangu walivyotangulia kusema, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu chini ya video hii, lakini pia gusa alama ya kengele utaona notification, lakini usahau kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Livinus Stanislaus ambaye tulikuwa pamoja kabisa leo katika kijiwe cha soka leo kupitia Livysports. Basi nikwambie tu hatuna la ziada, mimi niwatakie mambo mengine bwana, muendelee na shughuli njema kabisa.
Poa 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 poa.
Naam. Asante sana.
Asante sana mtazamaji ulio pamoja nasi kupitia LIVY Online TV. Nikuombe wewe ambaye hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe. Pia gusa alama ya kengele ili uweze kutana notification, na usahau kulike, kushare na kucomment.